Watazamaji wa MwanaHALISI TV, tunaye Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini kupitia Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Kihenzile, karibu katika studio za MwanaHALISI.
Asante sana, nashukuru sana.
Mheshimiwa Kihenzile, umekuwa mbunge wa Mufindi Kusini katika uchaguzi wa 2020, 2025 na umekuwa mara yako ya kwanza kuingia bungeni.
Ndio, ndio, ndio.
Kitu gani hasa kilichokuvutia kuwa mwanasiasa?
Kwanza nikushukuru kwa kunipa fursa ya kuweza kuzungumza na Watanzania, hususani wananchi wa Mufindi wenzangu kupitia chombo chako. Nilikuwa na chemchemi ya kupenda siasa tangu nikiwa shuleni, lakini sikujua pengine ningeweza kufanya siasa za uwakilishi. Maana mimi tangu nikitoka chuo kikuu niliajiriwa serikalini. Nilianza mtendaji wa kata hapo Mabibo miezi 8, nikaenda kama mtendaji wa kata ya Sinza miaka 3, alafu nikawa afisa utumishi kwenye manispaa ya Kinondoni mpaka 2016 mwezi Juni, alafu nikateuliwa kuwa katibu tawala jiji la Arusha wakati wa serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo nimekaa pale Arusha mpaka 2020 nilipopata wito, sauti ikiniambia hebu nenda kagombee. Kiacha kwamba nilikuwa natamani kuwa mwakilishi au kunatamani kutumikia watu, lakini zilikuwepo changamoto zilikuwa zimeharakisha sana dhamira yangu. Pengine ningegombea baadaye, lakini yako mambo nilikuwa naona kule nyumbani kwetu kama vile pengine yameshughulikiwa, lakini pengine matokeo yake yanachelewa. Sasa nikasema najiona kama nina nguvu, kijana, nilikuwa kijana mdogo zaidi kwa wakati ule, na 35 nafikiri. Hivyo nikaamua ngoja niende nikagombee. Kwa hiyo ilikuwa ni sauti yangu ya ndani ya kutaka kushiriki katika kutumikia. Nimetumikia nikiwa serikalini, nimetumikia kwa namna nyingine kama mwanachama na volunteer wa Red Cross, lakini pia nimetumikia nikiwa kwenye mabaraza ya vijana. Mimi nilikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana la Taifa la UVCCM, lakini 2015 uchaguzi mkuu ule mimi ndo nilikuwa nimepewa kazi ya kuratibu kampeni za umoja wa vijana wa CCM kukisaidia Chama cha Mapinduzi kishinde. Kwa hiyo nilikuwa mwenyekiti wa kampeni umoja wa vijana wa CCM 2000 na uchaguzi mkuu 2015.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeona kama nimetumikia tumikia hivi, nimepata pata uzoefu. Sasa ngoja niende kwenye uwakilishi. Kwa hiyo nikaenda pale jimboni kwetu, nikajaribu, bahati nzuri nikachaguliwa kwenye kura za maoni, nikapitishwa, nikashinda. Maoni ya wananchi ya wana CCM yakawa ni mazuri kwangu. Bahati nzuri chama kikaniamini, kikaniteua, nikawa mgombea. Tukaenda kwenye uchaguzi mkuu, nikapata ushindi mzuri, asilimia 97.3, 97.3, asilimia 97.3.
Asilimia? Okay.
Basi nikatangazwa na kuapishwa kwa mbunge. Kazi ya ubunge ikaanza.
Kwa hiyo wewe sio wale wabunge waliopita bila kupingwa.
Sina maana na crash walipita bila kupingwa, lakini mimi nilienda kwenye kura.
Yani
Tulikuwa mgombea wa CUF na wa ACT na wa Chadema.
kwenye kura.
Na mimi nikachukua na vyama vitatu kati.
Okay.
Yes.
Sawa, sasa nakushukuru kwa mambo mengine haya tutaeleza na baadaye. Lakini umekuwa mbunge wa Mufindi Kusini ambalo jimbo lilikuwa linaongozwa na Mheshimiwa Kigola.
Ndio. Ndio.
Na umelikuta jimbo, bila shaka ulikuwa na malengo yako kwamba unasema ulisukumwa na matatizo ya wananchi wa Mufindi Kusini, matatizo yenu wananchi wa Mufindi Kusini.
Ndio. Ndio.
Sasa katika yale matatizo yenu, matatizo gani hasa makubwa yaliyokusukuma wewe ukagombea ubunge?
Kiufupi, ukifika Mufindi, ukimuuliza mwana Mufindi yeyote, hususan kusini mwa Mufindi, watawaambia shida zao ni mbili. Ni barabara na maji. Na bahati mbaya zaidi, Mufindi ni moja kati ya wilaya zinazolisha taifa letu. Karibu asilimia 70 ya uchumi wa mkoa wa Iringa inategemea wilaya ya Mufindi. Ukitamka wilaya 3 au 5 kwenye nchi hii zenye uchumi mkubwa, Mufindi ni mojawapo. Miaka yote wananchi wamekuwa wakijiuliza, tumemkosea Mungu nini? Kama ni mbao, karibu robo tatu ya mbao za nchi hii inatoka Mufindi. Kama ni nguzo za umeme, karibu nguzo zote zinatoka Mufindi. Na kama ukizungumzia mirunda, sijui na vitu vyote yatoka Mufindi.
Na kama ukizungumzia viwanda, sisi pale tuna viwanda zaidi ya 20 kwenye wilaya yetu, viwanda vya mbao na kadhalika. Na ukizungumzia chai kutoka Mufindi, hata kiwanda kikubwa cha karatasi wanasema barani Afrika kile cha MPM kiko Mufindi. Sasa wananchi pamoja na fursa hizo ambazo wanazo na utajiri huo, bado barabara ni za vumbi. Nyakati zile za masika barabara zinakatika, hazipitiki. Kwa hiyo wameteseka sana. Na mimi ni mmoja wapo nilikuwa napambana na changamoto hizo. Nikienda kijijini kwa bibi kipindi kile, nafika inabidi unafika kama pale Nyororo au pale Mgololo, pale Mafinga, unaenda kijijini, shati kama nyeupe huwezi kuvaa, sababu baada ya muda umejaa matope au umejaa vumbi. Kwa kero namba moja ilinisukuma ni barabara. Lakini kero ya pili ni maji. Sisi Mufindi wanasema ni Mufindi ni Ulaya ya Tanzania au ya Afrika. Kwanza ni baridi sana, lakini mandhari ni mazuri sana, greenish. Tuna maji mengi sana, lakini wananchi kwa kipindi chote hicho wamekuwa wakitumia maji machafu. Umemtaja mheshimiwa mbunge aliyekuwa mbele yangu, alijitahidi sana kwa kadri alivyoweza, lakini haikuwa bahati yake, hatukupata miradi ya maji. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, mbunge ana jukumu lake kwa wananchi, ana jukumu kwa nchi yake, ana jukumu kwa chama chake. Mimi kwa upande wa wananchi wangu ilikuwa ni kubwa zaidi, maji na barabara.
Umefanikiwa kwa kiwango gani sasa mpaka sasa?
Nianze na maji. Tuna vijiji 71.
Ndio.
Mpaka naingia tulikuwa na vijiji vitano tu vilikuwa na miradi ya maji. Vilikuwa na miradi ya maji, mingine ilianza kutekelezwa, mingine iko in process, ndio naanza.
Unaweza kututajia vijiji vitano hivyo?
Yes, tulikuwa na kijiji cha Nyigo, ndio kimradi kwa mwishoni. Tulikuwa na kijiji cha Magunguli, kilikuwa na mradi wa maji. Tulikuwa na kijiji cha pale Nyororo njia panda, kilikuwa na maji. Tulikuwa na kijiji cha Mkonge kule Ruhunga, na tulikuwa na kijiji cha Sawala, mradi wa Suasua. Vijiji 66 havikuwa na mradi wa maji kabisa. Hivi ninavyozungumza, kwa maana kama ni pesa iliyokuwa approved, miradi iliyotekelezwa, iliyotangazwa, vijiji 65 tayari tumesha conclude deals za maji.
Okay.
Kwa maana ya kwamba, kwa mfano ukizungumzia kata ya vijiji 9 vya kata ya Malangali, mradi wa Malangali, vile vijiji 6 vya kata ya Malangali yote, kijiji cha Idumulavanu pamoja na Ikangamwani kule Idunda na vijiji viwili vya Ihowanza, vijiji 9 vile, mkandarasi yuko site, mradi wa bilioni 5. Ukija mradi wa Mbaramaziwa una vijiji 9, inachukua kata nzima ya Mbaramaziwa, vijiji viwili vya Itandula na kijiji kimoja cha Mkanga, mradi wa bilioni 8 anasaini mwezi huu. Ukienda Igowole ambapo kuna vijiji karibia vinne, kijiji kimoja kikubwa kimeshapata maji, kinaunganika na Mninga. Ukienda kata ya Mtwango vijiji viwili, kwa maana Sawala maji yako yanasuasua sasa yanatoka, Mtwango maji yanatoka, Ufuno na Kibao ndio mradi uko mwishoni. Ukienda bonde la Mgololo kama nilivyozungumza, vijiji vitano wanakunywa maji, lakini miradi mingine inaendelea kama vile Itika, Idete na Hoa. Sasa vijiji vingine ambavyo havijapata maji tayari miradi imeshaanza. Kwa mfano kata ya Mtambula hawakuwa na maji, lakini kwenye bajeti hii ya 2024 mradi ushakuwa approved na idara ya maji ya mkoa wa Iringa na wilaya ya Mufindi wanafanya kazi nzuri, tunatangaza muda sio mrefu, na vijiji vilivyobakia vya kata ya Igowole na Mninga. Upande wa Madumu tuna wenzetu wa World Vision washapeleka mradi ya maji pale. Kwa hiyo ukiangalia kwa sehemu kubwa 65 villages hatutafuti fund tena, tayari iko approved. Tunabaki na kijiji kimoja cha Mpanga ambacho tumetafuta sana chanzo cha maji tumekosa. Kwa hiyo tunaendelea kuhangaika na kufikia tufanyeje. Kwa hiyo ukiona hali kama hiyo unaridhika, mwaka wa pili unaisha 98%, maana yake inakupa assurance na.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.